Vipi?
Nyoka shemeji. Nyoka kaingia ndani, narudi soko nimemwona nyoka shemeji.
Sasa shemeji, yaani nyoka ndo nakuja mbio mbio, yaani umechanganyikiwa shemeji, nyoka mkubwa kiasi gani?
Nyoka mkubwa anapata hivi, anafika hata kule hivi shemeji.
Haya, twende basi tukamuone huyo nyoka. Jamani, atangulia mimi nakuja. No. Yuko wapi sasa?
Alikuwepo humu humu.
Nini?
Yule pale, si unamuona yule?
Nimemuona.
Yule pale nyoka. Yule.
Sikiliza, sikiliza. Nimeshamuona.
Yule pale.
Naomba twende nyumbani kwangu kalale kwangu. Huyu nyoka sio nyoka wa kawaida.
Sultan. Sultan. Samani, umeangusha hii. Umeangusha wallet.
Oh. Asante.
Sijali.
Ah, asante sana.
Samani. Naitwa Swabra. Nakufahamu naitwa Sultan. Je, tunaweza kuwa marafiki?
Sawa. Why not?
Okay, asante.
Karibu sana.
Asante.
Ah, asante.
Haya, kila la heri.
Olololololo, mama yo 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 yo. Tausi mama yo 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 yo.
Kaka,
Karimu.
za asubuhi
Safi Karimu. Mimi niko poa kabisa.
na kuna embe njaa.
Karimu, unachotakiwa kujua, kula embe sio kwamba mtu ana njaa. Embe ni tunda. Alafu embe, unavyokula embe unatoa hamu, kwa sababu embe linakuja msimu baada ya msimu, si unaelewa eh? Lakini pia kula embe, unajua mswaki wa asubuhi natoa ule ukakasi.
Kaka, nijaribu kutembea tembea kuna sasa hivi.
Unaenda kutembea sawa, lakini usichelewe, hata usiende mbali Karimu, na hofu na wewe.
Haya kaka. Haya.
Karimu huyo. Tausi yo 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 yo. Tausi eh. Hata niende mbali mama nitarudie. Mama oh, Tausi eh. Ah, Tausi wewe.
Baby. Baby. Aika. Hello. Baby. Aika. Hello? Eh, Ansi. Eh, niambie. Matatizo? Upo wapi? Ah, sawa, nakuja sasa hivi. Nakuja, sitochelewa. Ah, sawa. Sawa. Vipi kijana?
Safi.
Habari yako?
Safi kabisa, mzima.
Namshukuru Mungu. Ni sura ngeni machoni kwangu, alafu umesimama katika himaya yangu. Nikusaidie tafadhali.
Kuna jambo nimekuja kukuambia. Nimesikia kama sauti unamtafuta mke wako.
Ah, ni kweli. Ni kweli namtafuta mke wangu, lakini tayari nimeshajua yupo wapi, kwa maana nimepigiwa simu na mdogo wangu, kaniambia kwamba yuko nyumbani kwake, ndo naenda kumfuata.
Babu jinga, inama ufikiri mali yako inaliwa.
Ni fumbo hilo, alafu sijakuelewa unamaanisha nini kusema hivyo?
Nimesema hivi, babu jinga, inama ufikiri mali yako inaliwa.
Nisikilize wewe, nimesha kustukia. Umeelewa? Wewe nimesha kustukia. Nyinyi vijana wa hapa unachora chora ramani sasa kuangalia kile kijeti pale ujue unapitia wapi. Labda nikupe tu angalizo, mimi siibiwi. Umenielewa? Mimi siibiwi. Sawa, uliza mdaula hii yote Sultan ndani atakwambia mimi siibiwi na sijawahi kuibiwa mimi. Wewe kama ni kibaka unachora ramani mimi unipate. Mimi sijawahi kuibiwa. Nakwambia kweli. Una wazimu wewe. Mpidi pishi. Alafu uondoke hapa. Sawa? Uondoke. Kama ndio vibaka wenyewe mnataka muibe. Oya, mimi siibiwi. Uliza mtaa mzima Sultan ndo nani, mimi siibiwi. Jinga mkubwa wewe. Mimi siibiwi. Gumbaru wewe.
Babu jinga, inama ufikiri mali yako inaliwa.
Aisee, mimi sitaki kuamini. Shemeji, kwa mbio zote hizo. Sababu ukakimbia riadha ndugu yangu.
Kwa hiyo unaona jambo dogo lile. Mjoka wote unaingia ndani, joka ndani. Wewe kwa wewe kuweza.
Kwa hiyo unataka kuniambia mume wako ukikaa mwaka mzima huko alipo unakaa kwangu mwaka mzima?
Siendi nyumbani baba. Yaani mpaka mume wangu arudi. Akienda kazini tunaenda wote. Akirudi wewe kwa mjoka ule unakaaje mule ndani kwa mfano?
Kwa nyoka gani huyo?
Mbona ulikimbia?
Ila shem, tuache masiara. Bwana yule nyoka mkubwa. Kwanza sijui katoka wapi.
Mimi kwanza sina hata la.
Sina raha kabisa pale nyumbani, mbona hamna mapoli? Sasa lile joka lote limetokea wapi jamani?
Nyoka huyo hapo!
Vizuri sana. Mnaonesha jinsi gani mna mahaba mazuri sana. Mna mahaba mazuri sana, lakini sio kwa hadharani hivi. Mnajidhalilisha. Ingieni ndani mkamalizane ya mzenu vizuri. Nawatakia mapumziko mema.
Sultani.
Buzaiva! Buzaiva! Buzaiva!
Buzaiva.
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 Naona mmeniita.
Uliniambia una mazungumzo na mimi na ndio maana nimekuita.
Ni kweli kabisa na mazungumzo na wewe. Hili jambo lilolianzisha kwa uchache wetu ni ligumu mno. Yatupasa kutengeza jeshi la asili yetu.
Ni kweli hilo jambo nitalifanyia kazi, au unaonaje Samiri?
Ni kweli.
Kila mtu mwenye asili yetu atafika hapa kwa wakati na atafanya kazi kwa weledi. Buzaiva.
Buzaiva.
Hey, hey, hey. Wewe vipi? Ah, ndugu yangu.
Eh, kaka. Kwema.
Ndugu yangu kwema bwana. Karibu.
Asante. Nimekuja kusema Kagoma. Nimekuja kusema ili baadaye nisionekane mbaya kwenye familia. Msije baadaye mkanitenga kwenye familia. Mambo alionifanyia Hans, mimi nitakuja kufanya kitu kibaya, I swear.
Sultani, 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 Sultani.
Hey, hey.
Sultani, wewe tunakufai, tunakuonaga ni muongeaji sana. Umetoka ulikotoka, umefika hapa. Huniambii chochote. Umenigongea, unalalamika Hansi, Hansi, Hansi. Yule ni mdogo wako, unaweza kukaa naye chini kuongea naye vitu vingine.
Kagoma, Kagoma, tena kwa kuonesha ushujaa, eti kanipigia mimi simu kabisa nikashuhudie kwamba anafanya kitu gani na aika wangu. Eh? Ananipigia simu, hajaona kitu kingine paka kwa aika wangu mimi.
Ngoja. Ngoja kwanza basi. Ngoja basi. Nisubiri kwanza. Maana unaona unaenda sana. Nisikilize. Nisikilize basi. Wewe umewakuta anafanya nini?
Hansi kamkumbatia aika wangu kabisa, hivi kabisa close. Face to face kweli. Ina maana hajaona watu wengine mtaani mpaka kwa shemeji yake kweli.
Yule ni mdogo wa nani? Yule ni mdogo wa nani?
Kagoma, Kagoma.
Si mdogo wako?
Hansi kanikosea sio siri.
Ngoja basi, au umewakuta ndani, umewakuta nje wamesimama.
Hansi kanikosea, Kagoma, Hansi kanikosea sana.
Nisikilize basi. Umewakuta ndani, umewakuta nje.
Nimewakuta nje, lakini kwa jinsi nilivyowakuta ni wapenzi typical.
Umewakuta nje wamesimama. Sio shemeji, ni upenzi tena umekuwa.
Hawezi kumkumbatia vile shemeji yake, umkumbatia vile, umshike na kiuno kweli.
Basi nisikilize, nisikilize basi. Nisikilize kwa utaratibu. Sisi ni familia. Unanielewa? Yule kumbuka tumeshare naye baba. Leo unakuja unalalamika, oh sijui Kagoma tukavunja undugu, nenda kuvunja na undugu.
Nitakuja kumfanya kitu kibaya mpaka Mwanza kwao watamfikiria. Yaani nakwambiaje, huko Mwanza kwao, huko Usukumani huko watakuja kumfikiria.
Nisikilize basi.
Utakuja kuniambia mimi, utakuja kuniambia Kagoma.
Nisikilize. Mnajua kwanza hii kuchanganywa makabila ndo shida yake. Baba yako na ndo chanzo.
Nakwambiaje Kagoma, nitakuja kumfanya kitu kibaya huyo Hansi, nitakuja kumfanya kitu kibaya huko Usukumani huko, huko Usukumani huko watamuonea huruma.
Ah.
Mimi nakwambia, mimi nakwambia.
Yaani hii ndio shida nakwambia mimi Mzigua, wewe sijui Mkwere, yule Msukuma, yule dada wa kule naye Mzigua. Changanya changanya makabila ndio tabu yake. Kila mtu ana tabia yake. Sasa sikiliza. Twende alipo huko huko, tusimuite. Maana kama mjeuri mjeuri toka zamani. Twende huko huko tukakae naye, tuongee naye. Yule ni mdogo wetu, akituchanganya yule tunamtia kwenye shanga mbili kiroba fimbo. Wewe yule kutusumbua sisi yule. Mtoto mwenyewe mweupe kama wewe. Hii ndio shida wanaume weupe nyinyi, wewe na mwenzio, ndio shida hiyo hiyo. Mimi mshaye kuniona mimi napiga piga makelele.
Piga kelele. Kelele hizo mimi nimezichoka. Mwisho leo. Kwanza hapa mwisho leo biashara kugonga gonga getini kata kupasua nyumba hii hajajenga baba yako. Hii ya kwangu mimi. Sawa? Unanielewa lakini? Biashara kuja
Kagoma Hans kanikosea sana.
mwisho leo. Haya.
Kanikosea sana. Hans kanikosea mno.
Basi sikiliza, ngoja nifunge mlango, baada hapo tunaenda sasa. Wewe mtu unalalamika hatari.
Ila Kagoma mimi Hans kanikosea sana. Yaani Hans kanikosea sana. Hivi Hans kweli hajaona watu wengine mtaani mpaka mke wangu mimi?
Bwana wewe ngoja. Kwa hasira zako sifungie hata mlango wenyewe. Twende.
Yaani hajamuona mtu mwingine mpaka aika wangu kweli?
Twende. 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 Huyo aika Hansi huko huko fimbo.
Karimu, ni kipindi kirefu sana tumekuagiza na mpaka leo hii haujaleta mrejesho.
Na umetulia kabisa. Unajifanya kaisha kuwa ndugu yako.
Ina maana umesahau asili yako?
Patricia, tumfanyaje huyu?
Tunywe tu damu yake.
Nisameheni jamani, nipeni hata miezi mitatu.
Miezi mitatu,
Labda tukupe miezi miwili.
na hiyo miezi miwili ulete majibu kwa wakati na uwe umefanya kazi yako kwa usahihi.
Buzaiva.
Wewe Patricia. Yaani ina maana mtoto bado hajarudi tu. Sasa kwa kaenda kaelekea wapi? Eh, ndio ndugu yangu. Safi safi safi. Hivi umenionea Patricia huko? Sasa huyo mtoto atakuwa kaenda wapi? Hatujagombana, tuna ugomvi wote, ila tulipishana kauli tu kidogo. Sawa sawa, basi ngoja niangalie ustaarabu mwingine. Sawa ndugu yangu.
Kagoma, muulize huyo. Muulize Hans kwamba hajaona wanawake wengine wote mtaani mpaka mke wangu mimi.
Hansi ndugu yangu. Hivi anachosema kaka yako ni sawa ama ni porojo zake tu?
Hivi Kagoma, niongee mara ngapi? We tabia yangu mimi unanijua toka nikiwa mdogo mpaka nimekuwa hivi. Ah, mimi naanzia wapi kutoka na shemeji yangu? Why? Nimekosa nini? Wanawake wangapi mtaani?
Aha, tabia.
Huyu ni fikra zake tu.
Ngoja, tabia ni kumkumbatia, si ndio? Tabia ni kukaa naye kama mpenzi wako, si ndio? Mimi maana macho yangu yananiongopea. Macho yangu mimi yananiongopea. Mimi nimemuona kwa macho yangu Kagoma, huyu kamkumbatia mpenzi wangu, kamkumbatia mke wangu mimi.
Bwana we.
Yule ni mke wangu.
Sikiliza basi.
Alafu sio hawala, yule ni mke. Asi yule ni mke.
Kwa hiyo kitendo cha kumkumbatia basi ndo tayari nishakuwa na mahusiano naye.
Wewe kwanza nisikilize.
Kwa nini usitafute mwanamke wako?
Nisikilize basi.
Ungeuliza ujibiwe, sio tu na panic tu. Una panic tu.
Hansi, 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 nisikilize. Wewe. Makelele unaopiga hapo. Makelele unawapiga hapo. Hatujaja hapo tunakuja kusuluhisha. Sio kupiga makelele. Kupiga makelele haisaidii. Si mnanielewa?
Kuja kuwapa faida majirani, sijui kelele, sijui haisaidii chochote. Ni jambo tumeitana tuje tukae chini tuliongee. Leo wewe unapanda, huyu anapanda, mimi nitamuelewa nani? Au nizibe masikio? Nisiwasikie? Au niondoke?
Kagoma, sikiliza. Nimetoa pesa, nimepiga goti. Sawa, kumuoa Aika.
Era tumetoa wote.
Sawa. Sasa kama nimefanya hivyo, kwa nini basi wewe atafuta mwanamke wake na yeye akaoa? Kwa nini ang'ang'ania mke wangu mimi? Kwa nini? Kwa nini?
Nisikilize basi.
Mimi Kagoma mimi naona ananyanyasika. Tukia anavyoongea tu mimi naona ananinyanyasa.
Haya basi nisikilize.
Hicho anachokizungumza mimi sijafanya. Ah.
Naomba niwaze swali moja la msingi sana kuliko vyote. Maana unaona nyinyi mnapanda sasa, mnapayuka payuka. La msingi kuliko vyote. Wewe alikukuta huko wapi? Mlikuwa ndani?
Alinikuta hapa barazani. Unajua mimi yule ni shemeji yangu, lazima nitaniane naye. Sasa kile kitendo cha kutaniana basi kachukulia react kwa moja mimi na mahusiano naye. Haya mahusiano gani hapa ya nje hapa?
Wewe nisikilize. Kumbuka huyu yule ni mke wake. Swala la mke silichukulie kawaida. Yaani mke anavunja undugu, kileta masiara. Kwenye swala la mke na undugu ni vitu viwili tofauti. Kama hajawahi kukukuta mkiwa mna mazoea yale toka zamani, yaje kuanza sasa, lazima awe na wasiwasi. Sawa? Wewe usichukulie kawaida hata kidogo. Mimi nilichotaka kujua kama ni kweli ama si kweli.
Ni kweli, ni kweli. Tena kamkumbatia kabisa.
Ngoja basi.
Sikiliza nikwambie. Kagoma, nitambadilisha jina sasa hivi, nitamkabidhi jina marehemu. Sasa hivi namkabidhi jina marehemu huyu.
Wewe Israeli subiri bwana.
Hey.
Wewe Israeli subiri. Wewe mfu mtarajiwa wewe. Wewe unataka kuuliwa wewe, una kaka yako, mnataka kuuana, maana mshamia kwenye kuuana. Nisikilize, tutakuja tupiane majini hapa baadaye. Kwa mambo haya ajabu ajabu haya mnayoleta hapa, tutakuja tutafutane. Sawa sawa? Sisi ndugu, acheni hayo mambo. Wewe kubwa, ila wewe kubwa kubwa wewe sikuelewi. Hiyo kichwa sielewi. Huyu mdogo wako unakuja unampayukia. Kitu huna uhakika nacho.
Nampokea kwa mke wangu. Kwa mke wangu nina uhakika kwa sababu nimeshuhudia.
Una uhakika?
Tena kwa kuonesha kwamba umwamba, yeye ni mwamba. Kanipigia simu mwenyewe kwamba mke wako yupo huku.
Kakuita mke wako yupo huku, kuna nini?
Akasema kuna matatizo, matatizo ni kukumbatiana.
Ungewauliza sasa.
Ndio akumbatiane. Kagoma, hebu twende. Naona kabisa nakuja kufanya kitu kibaya kabisa, naona.
Ngoja kwanza. Wapi?
Twende, tuondoke.
Wapi? Subiri kwanza.
Naomba tuondoke.
Basi subiri kwanza. Hapa tunakuja kuyamaliza, tuje kufokeana.
Nisikilize nikwambie. Nisikilize kwa makini. Unifanye mfu niliye hai, si unibadilishe kwa marehemu, is up to you. Hiyo ni wewe. Na nishaongea ukweli wangu kwamba sina mahusiano na shemeji. Yeah.
Unavimba eh?
Utachofanya hiyo ni juu yako.
Unavimba eh?
Na vimba ndio.
Sawa. Mimi ni mkweli. Mimi ni mkweli.
Na mimi ni Msukuma.
Mimi. Basi sawa. Basi sawa.
Wewe subiri. Kwa ni tatizo ni sisi kuzaliwa tofauti tofauti. Kwamba ni Msukuma, huyu Mkwere, mimi Mzigua, sijui kabila gani. Ndio tatizo.
Muulize alianzisha hiyo mada.
Kwa hiyo mnaleta vita ukabila, mnaleta vita mapenzi.
Muulize alianzisha hiyo mada, sio mimi.
Kuna tofauti kati ya kutamka mama na mayo.
Wewe
Sasa wewe utatamka mayo, mimi nakwambia.
nisikilize basi kwanza. Wewe cha ukorofi nisikilize. Afu wewe ni mkubwa, tunakutegemea. Lakini tunayekutegemea ni mzigo. Kuna wakati natamani hata nimsikilize huyu mwenyewe. Kuna wakati sitamani kuwasikiliza wote. Naona kaa kunguni. Nijisikilize mimi mwenyewe sababu ya mambo yenu. Kama nyinyi mnaweza kuyamaliza wenyewe, msiwe mnaniitaita kuja kupiga naye makelele ajabu ajabu. Sawa sawa? Wewe ni mdogo, sisi ni wakubwa. Hili kubwa. Ila kubwa hili nalo na wewe bado hamjakuwa. Haya, choma mbele. Tusumbuane. Wewe naye nina kikao naye baadaye.
Kagoma, vyovyote vile fresh tu.
Wewe nitaongea naye vizuri.
Kivyovyote vile fresh. Kwani kawa Mungu? Anajua wa Tanga, mimi najua wa Mwanza. Yeye kawa Mungu. Fresh tu vyovyote vile.
Wewe tena. Kwa hiyo umeshanisababishia ugomvi mimi na mume wangu. Umeona haitoshi. Tumekuama kule kwenye nyumba kwa sababu tupo karibu na wewe, tumehamia huku mbali ili usifike, lakini umefika mpaka huku kwenye nyumba mpya, si ndio? Unataka utugombanishe tena? Hatutaki mazoea na wewe. Hatutaki mazoea na wewe. Kwa hiyo naomba uondoke. Mbona unakuwa sio muelewa?
Aika, mimi moyo wangu unauma sana.
Kwa hiyo
Hakuna kitu kinachoumiza moyo kama kitu cha kusingiziwa.
Na unajua mimi sina kosa. Ili picha unaanza unajua mwanzo mwisho.
Sawa, tufanye hauna kosa. Hatutaki mazoea na wewe issue uwe unakosa, uwe hauna kosa. Ondoka.
Aika, mimi toka bro alivyonihisi siku ile nimekupenda kweli. Tena tena nimekupenda kweli zaidi ya tena.
Nini wewe?
Na hapo unavyoniona nataka nifanye kweli. Na nimezamilia.
Unachokiongea unakisikia?
Ya, namaanisha.
Unachokiongea unakisikia?
Na nimezamilia kufanya kweli.
Na hayo maneno unayoongea, naomba na kakako siku akiwepo. Uongee huo upuuzi wako unaongea sasa hivi hapa. Kumbe wewe hovyo wewe. Sijatarajia haki ya Mungu.
Aika. Lakini kumbuka mimi ni super, ni gentleman zaidi hata ya bro. Au unanionaje mimi? Mimi ni super. Haya ni masuala ya kukaa chini tukazungumza, mimi nikawa tukafanya siri hata kaka hatojua.
Nizungumze na wewe nini?
Sasa shida iko wapi? Aika. Umesahau nini kutoka kwangu? Eh? Aika.
Wewe. Wewe.
Karibuni.
Karibu brother.
Shemeji karibu.
Karibu brother. Karibu.